Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Nipo na mchungaji wa Simba. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma kamera Director Runde. Mchungaji mwenye maono yake, mchungaji mwenye misemo yake, Diarra kuruhusu bao, kuondoka bila clean sheet. Nipo na mchungaji wa Simba. Mchungaji, kwema?
Kwema sana, Mungu ni mwema sana.
Kauli yako bado unayo?
Shida iko pale pale. Kwa nini Yanga akicheza KMC watu wanafunga magoli mengi? Hiyo lazima hiyo tujiulize. Kwa nini Yanga akicheza KMC magoli yanakuwa mengi na Yanga akicheza away anashindwa kupata magoli mengi? Lazima hiyo tuweke doubt, kuna nini? Kuna shida gani? Hapo ukiangalia siku za nyuma hapo, siku moja kabla kuna mtu kakamatwa, mganga. Watu wanasema anakuja kuloga.
Za ndani hizo.
Za ndani. Kwa nini Yanga akishinda KMC? Basi tunapata jibu. Walivyoenda kule kwa wanajeshi, ile mechi na JKT, ina maana hakukuruhusiwa chochote kuingia.
Jenerali Samuyo.
Sasa ile Yanga ndio ilikuwa Yanga yenyewe, ile ndio Yanga yenyewe ile. Maana hakuna kitu kilichoruhusiwa kuingia wala kutoka. Hapo KMC vitu vinaingia na kutoka, ndio maana yote yanatokea hayo. Ile anachokuambia uhalisia kabisa, Yanga yenyewe haiwezi kumfunga KMC goli 6. Yanga atashinda lakini sio 6. Yanga kuna tatizo wanalifanya pale ambayo inasababisha kuziadhibu timu goli nyingi. Sio quality ya club. Ila kuna mbinu wanatumia.
Mbinu gani mchungaji?
Na hiyo mbinu mimi nishaijua. Nitaiswitch siku mbili hizi.
Mbinu gani mchungaji?
Mimi najua mchezo wanaofanya. Mchezo wanaofanya nimeshaujua na nitauswitch. Yeah. Na nitauswitch huo mchezo, tutaona mechi inayofuata atafunga goli 6. Mimi nataka hiyo mechi inayofuata ufunge tena goli 6 au goli 5.
Mechi inayofuata Young Africans na Singida Black Star.
Ndio nataka zile afunge goli 5 au 6 hapo hapo. Kuna mchezo anaofanya na mimi nitauswitch huo mchezo.
Umesema kuna mganga anaingisha cha kuelewa mchungaji.
Mganga alikamatwa hizo za ndani kwenye uwanja KMC.
Alikuwa anafanya nini?
Hatujui. Hatujui. Kakamatwa na vitu kabisa. Kwa hiyo Yanga original ikiambiwa icheze Yanga original haiwezi kufunga goli 6. Ile Yanga unaona na JKT ile, ile ndio Yanga OG.
Mbona mwalimu anasema amekuja na moto hatari sana?
Bwana wewe siku mbili kafundisha nini? Yule anataka kujisifia tu yule.
Mwalimu
Yule hamna kazi aliyofanya mpaka leo, falsafa inatumia ni ile ya Gamondi mpaka leo. Yule ana jipya leo kuja nalo, ni yale yale.
huyo Said Amovic.
Hamna, ni yale yale. Hiyo moja. Hilo tuliacha, hilo lishaisha. Pili, nimemuita Kisugu. Nimemuita GB kwamba iwe mwanzo na mwisho kuwasikia mnalumbana ndani ya timu moja. Yaani Kisugu alumbane kuhusu GB au GB kulumbana kuhusu Kisugu. Mjani nimewaita wote nikamwambia iwe mwanzo na mwisho. Tunaijenga timu. Tumeamua tuwe kitu kimoja. Hatutaki tena kuonekana kwamba huyu anataka kuleta chokochoko ndani ya timu. Mimi mtu atakayeleta chokochoko wa timu mimi nitainuka naye. Maana utulivu uliopo sasa hivi wanataka kuuharibu. Simba imetulia. Simba inafanya vizuri. Wanachama wamekuwa kitu kimoja. Viongozi wamekuwa kitu kimoja. Timu imekuwa moja. Lakini kuna watu wanataka kuingiza maneno. Ndio maana Jibini nimemwambia na Kisugu wasirudie tena, iwe mwanzo na mwisho.
Malumbano yao.
Sitaki tena atokee. Bahati mbaya wameshikana mikono ameisha. Nimewasuluhisha jana kwamba sitaki tena haya yatokee. Sasa hivi kila mtu afocus. Adui yetu tunamjua. Huyo ndio wa kuwa naye mwanzo mwisho.
Adui yako ni nani?
Sadu si Yanga. Yanga mimi aniombea mambo mazuri hata siku moja. Yanga siku zote ananiombea mimi nishuke. Ila safari tunamshusha yeye Yanga safari wa mpaka chini. Wa mpaka chini. Yeye anabaki chini, sisi tunaenda juu. Sasa hivi Yanga atabaki chini, sisi tutakuwa juu. Ndio kitu ambacho tumepanga na swali limeisha, na tarehe 8 utakuja kuniambia. Tarehe 8 Simba Sports Club inaenda kushinda goli 3
Mchungaji.
mbele ya Yanga Afrika. Tena ngoja siku ninapozidi kwenda inaweza zikaongezeka au ikaweje. Lakini nimeona goli 3 mpaka mida hii. Goli hizi 3 Yanga anakufa.
Jana Young Africa
Na nitawatajia watakaofunga. Safari nimekuja kivingine. Nitawatajia watu watakaofunga magoli ya Simba. Goli hizi sasa sijajua mpaka wiki ijayo ni hizi hizi au zitaongezeka. Nitataja mtu atakaye safari inakuja kivingine na watu watashangaa na dunia itashangaa. Nitawatajia watu watakaofunga na dakika ya ngapi na muda gani na kipindi kipi ambacho Simba atashinda magoli.
mchungaji jana amemshuhudia Stephane Aziz Ki akishinda.
Bado hujanielewa. Hilo achana nalo.
Na kueleza ile ambayo hivi, kwa sababu vitu vyangu mimi sio vitu vyangu ni OG, vitu vya uhakika. Nikisema nimesema. Na hakuna mtu akupindua kauli nikishasema mimi nimemaliza. Nakwambia hivi, safari nitawatajia mtu atakayefunga goli na dakika na muda na kipindi, nitawatajia safari hii. Na dunia yote ndio itainuka safari hii. Na hawataamini macho yao.
Unakuja na maono.
Nimekuja na kivingine. Achana na wale Azam leo sema Azam wazo atashinda, sio Tabora atashinda, Yanga hataenda robo finali. Sasa hivi nitawatajia na vipindi. Dunia yote itatikisika kwamba huyu mwamba anatokea wapi. So anaona mchungaji wa kawaida tu. Sasa hivi nataka nije sasa kwa ile uhalisia wangu ule. Niwaonyeshe Yanga atafungwa kipindi cha kwanza, dakika ya ngapi, na aliyefunga nani, na kipindi cha pili kitakuweje, atakayefunga nani, na mpira utaishije? Utaishije?
Mbona kama unachanganya Young Africans vile? Kwa maneno yako unachanganya mashabiki wa Yanga. Unachanganya kwa maneno yako.
Mimi nasema kweli. Mimi kitu kama siwezi nasema siwezi. Kitu kama naweza nasema na. Wewe kustuka tu. Watu wanaenda uwanjani saa 8, saa 9. Mimi nakaa kwenye media naambia Yanga aende robo finali. Wewe una nguvu hizo? Wewe una nguvu za ziada na Yanga haendi. Na hakwenda. Nikakwambia mechi na Azam Yanga anafungwa. Nikwambia mechi na Tabora anafungwa. Peke yangu nimeongea nchi nzima. Safari hizo ndo nataka kusema hivi. Safari hii ndo watu watanijua kwamba kuna mchungaji ndani ya Simba. Kwamba mchungaji sasa hivi ana uwezo wa kusema kitu kikafanyika. Nitataja dakika mchezaji wa Simba atakayefunga na nitamtaja mchezaji namba yake anayovaa atakayefunga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, na goli nitaziona tatu zinaingia.
Au Elie Mpanzu ushamwombea tena.
Hiyo tusubirie tu wakati ndio utasabu utakato utasema. Kwa hiyo nipeni tu muda.
Maana Elie Mpanzu alikuwa afungi, na sasa kama
Nasema hivi, tupeni muda mpaka tarehe ikifika tarehe 8. Sasa mimi nawatuma Yanga wazunguke wanavyozunguka. Yaani ni ujumbe yani.
salamu.
Ehe, hiyo salamu. Wazunguke wanavyozunguka. Hapo sizungumzi kimpira tena. Wazunguke wanavyozunguka. Yanga tarehe 8 anaacha pointi 3.
Iwe jua iwe mvua.
Wamtumie ule mganga siku ile, wawatumie wale waganga 10 walionao, wale wanaowaambia kila mechi watashinda, wawatumie wale. Mimi niko peke yangu na nitashinda hiyo kesi.
Mbona kama unajeuri mchungaji?
Sio kama najauri, mimi najiamini kwa sababu vitu ninavyosema vinakuwa. Wewe wezekane mimi kwa sababu nafunga kuanzia Jumatatu. Yaani kuanzia Jumatatu no msosi mpaka usiku, mpaka tarehe 8. Wewe uone ni kazi nyepesi hiyo. Tarehe 8 nitakuwa nachechemea hivi, natembea hivi kwa kuyumba hivi. Yaani nitashangaa na watu wanisindikize kwa sababu siku tutaingia watu 8 uwanjani pale. Watu wangapi? Watu 8. Sio nitashikiliwa hivyo kwa sababu nitakuwa sina nguvu. Nimekwisha. Mpaka Simba ashinde mechi hiyo.
Mbona kama unamtisha Ali Shabani Kamwe?
Sio kama nawatisha, wakae rede. Wajue itakacho ili hata wakifungwa sasa mchungaji alisema kipindi kile. Kwa hiyo hata shangaa. Yaani Yanga akifungwa hata shangaa. Atasema mchungaji alisema kipindi kile. Hii nimeizungumza leo siku ya Jumamosi kwamba Yanga atakufa goli 3.
Chuma tatu.
Tena mapema, ni muda mrefu, karibu wiki mbili zijazo. Nimesema leo Yanga atafungwa goli 3. Nakwambia hivi, kabla ya siku mbili kabla nitakutajia atakayefunga ni huyu, atakayefunga ni huyu, dakika ya ngapi, kipindi cha ngapi, nitawatajia kwa majina. Safari ndo nchi hii itatikisika hivi, itatikisika hivi.
Mbona kama umepania sana mchungaji?
Nasema hivi, nchi hii safari itatikisika hivi, kwamba hatujawahi kuona mtu wa design hii anasema jambo afu linakuwa.
Unataka kusema wakuandalie NBC Premier League kombe lako, kombe la shirikisho, kombe lako.
Narudia tena, mimi mechi ya Yanga. Unajua kwa nini mechi ya Yanga nimeipania? Si ndio kutangaza mimi ubingwa? Yaani mechi hiyo mimi nitatangaza ubingwa kabla mtu yote. Mimi ndio nitatangaza ubingwa kwamba Simba bingwa baada ya dakika 90. Kwa hiyo mechi baada ya mechi pale kumpeka mic, mimi nitakwambia Simba bingwa. Kwanza watu watakuwa na raha sana. Kwa sababu ni muda mrefu Yanga hatujaifunga. Goli 3 safi. Sijui kama zitaongezeka, sijui, ngoja tuangalie mpaka tarehe hizo, karibu siku 3 kabla. Njoni tena mniambie. Ila naona goli 3 zishaingia ndani ya kimia. Na kuzitoa hizo hawawezi.
Na kicha sambi.
Nakwambia hivi, wakitaka kuzitoa, sikiza nikwambie. Wakitaka kuzitoa hizo goli 3. Wakitaka kuzitoa hizo goli 3, inabidi wafanye ngoja tuache mambo mengine.
Wafanye nini mchungaji?
Nasema hivi, basi ishie hapo hapo. Tusubiri mpaka tarehe hiyo. Ya, tusubiri mpaka tarehe hiyo.
Au na kicha sambi atawaweka.
Nasema hivi, tusubiri tarehe hiyo.
Hiyo tarehe ndio itasema kwamba mchungaji anayosemaga ni ya kweli au mchungaji ni muongo au mchungaji anaropoka tu. Tarehe 8.
Naona mchungaji anamwombea Peace Mpumelelo Dube.
Hujanielewa bana. Nisikilize mimi. Mimi ndo mchungaji niliyobaki ambaye nikisema kitu kinakuwa. Achana hao wengine, nisikilize mimi nakwambia mimi. Simba Sports Club inaenda kushinda goli 3. Na hilo nimelisema mapema ili lawama isijiwepo. Kwanza wasiwalaumu refari, wasio wakalaumu TFF, si bodi ya ligi, wakae kimya. Maana goli 3 mpaka mida hii ziko ndani ya neti. Labda itokee tarehe imeahirishwa. Ile kama ni tarehe 8.
Spider Pimpin Kamara.
Kwanza kwa raha ya wanasimba watakaoipata, so wanataka ninyenyewe juu, mimi mechi hiyo mimi sitaenda. Kwa sababu raha itapitiliza.
Leo Kamara anafanya mambo yake.
Kuna vipenzi wawili, hao watafunga goli moja moja. Alafu goli la tatu utafungwa na beki.
Tabiri basi mchungaji.
Ile nakwambia hivi, kuna vipenzi vya wanasimba wawili watapata magoli mawili na beki wa Simba atafunga goli la tatu.
Mimi natabiri mchungaji. Elie Mpanzu Kibisawala, Ladack Chasambi, Leonel Ateba Mbida.
Mimi bwana, mimi sijasema bwana.
Kati yao ni nani?
Mimi sijasema. Beki na kipenzi cha wachezaji wawili ndio watainua Simba siku hiyo kwa furaha. Beki mmoja ndio atafunga goli la tatu. Nitawataja siku zile za mwisho, nitakwambia huyu na huyu na atafunga dakika ngapi na muda gani watafunga. Ndio watajua kwamba kuna mchungaji ndani ya Simba.
Mbona kama unawatetemesha mashabiki wa Young Africans?
Sio natetemesha.
Siku basi.
Mimi raha moja mimi sitishwi, siogopi wala siogopi chochote. Maana mimi najiamini na ninajua ninachokifanya. Na sisemi kwa kubahatisha, mimi nasema kwa uhakika. Mimi nikuulize swali. Mechi ya Azam si nilisema au ulikuwepo? Nilisemeje?
Anakufa.
Mechi na Tabora nilisemeje?
Anashinda Simba Sports.
Ya Yanga. Mechi na Tabora hapa nilisemeje?
Anafungwa Young Africans.
Je, Yanga nikwambia robo finali haendi. Je, alienda? Mbona unaogopa ndugu yangu? Mbona wewe Yanga?
Au ndio maana kwa maana wanasema Young Africans watani wenu wanasema Simba wanacheza mechi zao, wanachezea mechi zao.
Nani?
Young Africans wanasema Simba wanacheza mechi zetu.
Hayo maneno ya kushindwa. Ukweli ndio huo. Mimi leo nimekuja tu kuambia kwamba watu wakae rede, wazipokee goli zao 3. Wanaona kama ni mbali, lakini mimi nimemaliza kazi. Sio mbali tarehe 8. Leo tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 15.
Sio tarehe 15. Kwa nini nimesema tarehe 15? Nimesema tarehe 15 kwa sababu tarehe 8 ishapita. Tarehe 8 ishapita.
Ongea na mashabiki wa Simba Sports.
Leo tarehe 15.
Yeah.
Tarehe 8 simepita. Sasa na Yanga ishapita. Yaani tarehe 8 ishapita na Yanga ishapita. Leo tarehe 15.
Mbona kama mmeacha nyapanda?
Mechi ishaisha.
Mechi imeisha.
Kwa sababu leo tarehe 15. Tarehe 8 ishapita. Basi na tarehe 8 yashapita. Naelewa hivyo. Yeah.
Ongea na mashabiki wa Simba Sports.
Wala wasio na wasiwasi. Ndoo ya kwao mwaka huu mechi ya Yanga watafurahi mpaka watagaragara. Maana goli ambayo itafurahisha kuliko goli zuri itafurahisha watu ni goli la pili.
Nipa basi kidogo. Kidogo.
Goli la pili litaamsha shangwe na kuna watu watazimia. Goli la pili. Goli la tatu watu watashangilia. Hawatapiga kelele sasa, watasikia tu wanafanya sauti kukauka. Maana Yanga watacheza mpira ambao hawajawahi kuchezewa. Mimi sio nakueleza. Goli la tatu litafungwa na beki.
Elimu Mpanzu ndani.
Kwa hiyo anafunga na beki, hata watu kushangilia hawataweza tena kushangilia. Mimi nakwambia kweli. Wataishia tu sauti zimekauka. Maana walichokikuna kipindi cha kwanza, walichokipata kipindi cha kwanza, wameshangilia mpaka sauti zimekauka. Nisikilize maneno haya.
Nitajie kikosi chako ambacho tunaenda kumnyua Young Africans goli 3.
Bwana.
Goli inaanza.
Sitaji saizi. Bado mpaka dakika za mwisho ndio watazungumza kwamba jamaa alizungumza kweli. Na mimi napenda watu wachukulie ni masiara na mimi ni muongo. Chukulia mimi ni muongo, chukulia kwamba ni masiara. Yaishie hivyo hivyo.
Maliza na chochote mchungaji.
Mimi ninachofurahi ni kwamba mabingwa wapya wa Simba Sports Club. Unajua mtu ukimwambia bingwa kabla, unajua watu hawakuelewi. Yaani Yanga anaongoza ligi, hapo ukisema bingwa mpya watu wanakuwa kama mwehu. Lakini mimi naiona Simba bingwa. Ndio maana kila siku nakwambia Simba bingwa, Simba bingwa. Mbona sikwambia maneno mengine, nakwambia tu Simba bingwa, Simba bingwa, Simba bingwa.
Simba ni bingwa mwaka 2023, 24, 25 ndio bingwa wa NBC Simba Sports Club. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Yeah.
Wakitaka maombi wapinzani wenu
Nani? Nani Yanga Afrika? Niwaombea tu.
wanaombea.
Nitajua jinsi nitakavyoomba. Basi.
Ila mchungaji atajitokeza wengi. Wachungaji watajitokeza wengi.
Lakini mchungaji ni huyu mmoja tu, hakuna wachungaji wengine. Mimi nakwambia mchungaji katika Simba au kwenye mambo ya mpira, mchungaji ni huyu mchungaji wa Simba, hakuna mchungaji zaidi ya huyu.
Ila wengine
Hatujai kuona ambao kusema kitu kikawa.
mara tafuta wa kwao.
Kwa sababu lazima uzungumze kitu, hata kama ni unabii, utoe unabii watu wauelewe. Lakini mchungaji watu wamemprove, wamenipima kwa mengi. Wamenipima kwa kunitega. Lakini zote nimevuka. Hakuna mechi ambayo ilikuwa ni nzito na nilizungumza kwa wakati mgumu na nilipata wakati mgumu kama mechi ya Yanga kutoenda robo finali. Ile mechi nilizungumza hapo nikatoka nje kwenye studio nikawa natetemeka hivi. Nikasema leo nakufa leo. Kwa sababu ingetokea, kwa sababu mimi sina uhakika kitu ninachozungumza. Labda inatokea Yanga anapata ushindi, ningezodolewa wewe acha tu. Yaani ungekuta kila sehemu hivi clip vyangu vile. Walisema, alisema kiko wapi? Sina nini, lakini ikawa kimya. Pie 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 shwa. Kimya mji mzima. Kwa hiyo tarehe 8, pe, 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 tarehe 8 kwisha habari yake.
Ateba mbida.
Na mambo sasa kutaja bwana.